Kanisani tunahimiza wachungaji wafundishe mambo ambayo inaitwa social injustice, na pia wafundishe, kwa sababu kuna mistari mingi kwa Biblia ama kwa Quran ambayo inaongea mambo ya kutunza watoto, kutodhulumu watoto, kutufanyia watoto maneno ambayo hayapendezi Mungu. Hayo yote yako kwa Biblia. Kwa hivyo nahimiza wasifundishe tu mambo ya uponyaji, wasifundishe tu mambo ya kutoa, lakini wafundishe pia uhusiano wa jamii, wazazi kwa watoto, watoto kwa wazazi, watoto kwa watoto. Kama
Tunalenga watoto wa kiume pia, manake mara mingi watoto wa kiume wamesahaulika. Miradi mingi ambayo inakuja utapata ya kwamba tunashughulikia wa girl child, mtoto wa kiume, wa kike arudi shule, hata kama amezaa arudi shule, lakini wale wa kiume ambao hakuna mtu wa kuwasikiza, wengine wamekuwa stage ambayo wanahitaji hata innerwears za kubadilisha, unapata hakuna mtu anawaletea. Lakini wa kike utapata wanapewa nguo za kuvaa, wanajaliwa, wanarudishwa shule, wanapelekwa kufanya mafunzo tofauti. Basi sisi kama mradi pia tunalenga hawa watoto wa kijana wa kiume kuwapa uhamasisho ya kwamba haki yao haifai kudhulumiwa ni kwa sababu ya jinsia yao. Pia haki yao ni lazima waijue na wahakikishe ya kwamba hakuna mtu anakuja kuitumia kwa njia mbaya. Kama hawawezi endelea na masomo, sisi kama mradi tutaweza kuwasaidia wafanye ile kosi ambayo itawasaidia kupata mapato yao ya kila siku, ili siku moja wakiwa wazazi waweze kujimudu kimaisha. Kupitia Linda Mtoto tuna target ama tunalenga kufanya kazi na watoto kuanzia mwaka wa zero ama from conception hadi wakati ambao mtoto anafikisha miaka 18 kulingana na sheria za Kenya. Na lengo letu haswa ni kufanya kazi na watoto wa aina zote, inamaanisha mtoto wa kiume au wa kike, na pia kuna wale ambao wanaitwa watoto ambao wako na maumbile kuwili, ni mke na ni mume, so wanaitwa transgender. Kwa hivyo tunafanya kazi nao na tunaangazia sana maisha ya kifamilia, ya kwamba familia ikiwa inaishi katika amani, basi watoto wetu wataishi kwa amani. Kwa hakika, kulingana na mradi huu tuna target katika maeneo ya mpakani wa Busia na Uganda, maana kuna sehemu ambazo watu hutumia kupita ama wanatumia watoto kupitisha baadhi ya vitu ambavyo hazifai kutoka nchi moja kwa nchi nyingine. Na ukishapitisha hivyo, anapewa pesa kwa umri ambao hafai hata kuanza kujua umuhimu wa hii pesa. So unapata watu wengi wanatumia watoto, maana watu wanaona watoto kama watu ambao hawana hatia bado. So wanatumika, na wakishazoea zile pesa inakuwa vigumu sana kuwarudisha shuleni na hata kuwaweka nyumbani. Kila asubuhi wanafikiria.
Wengi wazee wamezembea sijui ama wamekataa kazi, majukumu ya kutafuta pesa na kuleta kwa boma, ndiposa mama achangamuke kwa kutunza watoto. Sasa area yetu hii tumeona wa mama wamezaa watoto nne tano, na yeye ndiye anaenda Saudi Arabia, yeye anaenda Sudan kutafuta pesa, anaenda Nairobi kuajiriwa kupata pesa, alafu mzee wewe unapokea hiyo pesa. Sijui kama hii maneno inaanza kubadilika, mama ndio anatakana kuoa mzee ama mzee sasa ndio anaoa mama. Kitambo mimi ndio natakikana kutunzwa. Mimi naona mambo ya gender based violence na watoto kupotoka katika tabia na watoto kukosa mwelekeo ni pengine mi naona sheria itengenezwe ya kwamba kama we mama umepata mtoto, utengeneze mazingira ambao wewe uko karibu na huyo mtoto kwa wakati ambao mtoto anabalehe, ukuwe karibu na mtoto. Kama wewe ni single parent, uhakikishe ya kwamba usifiche mtoto mzazi mwenzako, ueleze mtoto baba yako ndio huyu, muweze kujumuika pamoja na mtoto apate mwelekeo katika kukua kwake.
I hope Belinda you're doing. So we are going to correct that. Thank you. So she's the advice process now. Yes, I'm learning.
At the ground si necessarily kwamba kuna chief, kuna assistant chief, na assistant chief akisha.
Okay, what we used to tell them, because they were moving around, need to huko. So in Teso North, we have Malaba towards Aramit. Because of coverage area, it is big. So you